Viongozi wakuu wa chama cha ODM wamepuuzilia mbali madai kuwa chama kinaendelea kusambaratika, wakisema chama kinaendelea kuwa na umoja na umakini. Wakizungumza wakati wa mkutano wa wajumbe huko Kakamega, viongozi wakiongozwa na kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga walithibitisha kwamba ushiriki wao katika serikali ya Kenya Kwanza kupitia makubaliano ya msingi mpana na Umoja wa Kidemokrasia UDA unaoongozwa na MOU. Viongozi hao pia walimuunga mkono katibu mkuu wa chama hicho cha ODM Edwin Sifuna, wakiunga mkono usemi wake wa hivi karibuni aliyoutoa kuhusu mwenendo na mtindo wa uongozi ndani ya UDA.
Point number 8 inasema fight against corruption. Sasa Sifuna aweke signature ya fight against corruption, alafu yeye anyamaze corruption ikifanywa.
Jambo ambalo tunataka baba afuatilizie ni ile MOU ambayo alitia sahihi na William Samoei Ruto. Na mimi nashukuru sana ile demokrasia ambayo iko kwa chama.
Sisi kama chama hakuna siku tumekaa na tukasema ati mtu mwingine 10 bila break.
Nikasema, why is this young man contradicting the party leader? Kumbe sikujua ni nyinyi mko nyuma ya Sifuna. Nyinyi ni shenzi sa.
Hata wewe kama una maneno ya kusema unaweza itwa huko useme mambo yako. Enda pia wewe ujieleze. Kama hauna namba ya Yvonne Okwara sema saa hii nikupatie. Hao watu akiwemo huyu baba Raila Amolo Odinga, siku ile wataniambia Sifuna, sasa wewe umeanza kuwa na maadili tofauti na chama, nitawaachilia hii kiti bila fujo.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema. Ye ndio ni mouthpiece ya chama.
Na baba amesema tuko pamoja na President William Ruto, na wewe unasema kinyume. Basi wewe huzungumzi kwa niaba ya chama cha ODM.
Michael Sifuna, Pendo TV, kaunti ya Kakamega.